Yaani huyu jamaa in short hajai support music ya Kenya. Sikatai huwa anacheza some music. But mostly huyu jamaa ukiangalia ana base kwa ngoma za Tanzania, wasanii wa Tanzania, unaona? Jamaa support wasanii wa Kenya. Unakuta mtu upcoming kama mimi. Mimi kuna deadline mtumia ngoma yangu by the way. Kutumia jamaa ngoma kuiview, jamaa niambia ujue unachokifanya. Hiyo ndio kitu kuview tu ngoma hiyo aliblue tick. Comment alirudisha ya pili aliniambia ujue unachokifanya. Sasa nikajiuliza bwana, kwani tena ni kudiscourage ama ni kuencourage, unaona? So kitu mimi naweza sema huyu jamaa tena na support wale wasanii wenye walisema hivyo kwa sababu 100% jamaa anaangalia muziki za nje, angalia muziki za Kenya. Ukiangalia mara mingi huwa ana host wasanii kutoka Tanzania, wa Uganda.
Kozi hapa siku leo tumebadilisha mandhari kidogo. Ukiona hivi tuko wapi? Tuko kwa King J Empire. King J Empire is a audio production company ama ya audio production of course. Tunapiga audio hapa hivi. Ukitaka VO ni voice over. Ukitaka zile ndonga aje bana, maloko vocals na nini bana, unakuja hapa kwa King J Empire na kupigia show yako ni audio yako kali sana, safi sana. Kuna producer mwingine mkali sana. Yeah, of course to mention tunaona Pinches pale hivyo anapiga audio nyingine kali sana. Please people bana, leo tunapiga show tukiwa hapa kwa studio ya King J Empire. And of course guess what guys bana, tuko na msanii anaitwa nani pale? Mwenyewe atasema jina yake, mwenyewe atasema jina yake. Wewe tulia tulia pale pale tu. Tukimfikia bana, time yake ikifika, of course bana atajitambulisha, jua ako na mazuri gani ametupangia siku ya leo, mambo kama hayo hayo tu. Na of course bana, ukiona nipiga tisho yangu hapa, jo bana hiyo ni pesa bana, pesa anasema pesa pesa utazi bana. Ukitaka kujiunga sana na FX Pesa and forex trading bro, ya ukiwa pale ukitaka kujiunga na forex trading usitie shaka bro, mimi niko hapa, mimi ndakusaidia sana. Kuna link iko pale chini pinned on this pinned by Mitty Simon on comment section pale. Kwa hiyo comment section bro, kuna link iko hapo nimepin mimi mwenyewe, so just tap your link itakupeleka hadi FX Pesa support by EGM Securities, na tutapatana pale bro. Mimi nitakuwa menda wako, nitakuwa menda pia, tutapatana pale bro. Mimi nitakufundisha pale pale unakosea nini na nini, unataka kuelewa sana, just inbox me on 0706542900 WhatsApp number au vipi? And of course leo tunapiga show na msanii anaitwa nani pale?
Argift kwa majina naitwa Argift Classics kama kawaida.
Yeah. Kama kawa.
Yeah.
So Argift bana, hebu tuambie story yako wewe, unasemaje bana?
Leo sidhani kama kuna mambo mingi leo tu ni ile yani nataka tuongelee mambo machache ambayo yanakiri, yanajiri kwa hapa mtaani, yani kwa industry ya Kenya.
Yeah. Yeah. Hapo mtaani. Yeah, kabisa industry pale.
Ya kwa hii industry ya Kenya tuone vile iko.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So Harry Gift, siku ya leo umekuaje? Umeshindaje ama inakuaje bana?
Mimi nimeshinda fiti.
Yeah.
In fact ndo natokea job, yes, unaona vile niko sasa ndo natokea wera.
Yeah.
At least nione sasa vile itakuwa. Pia hapa penye tuko pia tuko kazi. So tunafanya kazi mara mbili.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So hey, tuanze tu kuanza. Umesema umetokea kazi. Apart from hii muziki, si mwanamuziki au vipi?
Yeah.
Yeah, mwanamuziki. Apart from hii mwanamuziki bana, kazi gani nyingine tena unachapa pale?
Mimi ni producer, video editor, ama videographer yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nafanya tu job mingi. Vitu more.
Zote.
Yeah.
Zote, si ndio? By profession au vipi? Si ndio?
Kabisa, kabisa. Yeah.
Yeah, so tuanze na siku ya leo. Siku ya leo umetupangia nini bro bana?
Siku ya leo mambo inakuja.
Yeah.
Mambo inakuja na mambo ni pole pole.
Yeah.
Yeah, tunaenda na time.
Tunaenda time. So kwa saizi bwana, nini hiyo bana ina nini inavuma sana pale kwa unajua juzi kumekuwa na wasanii pale wakajitokeza wakasema kwamba kuna presenter mkali sana, of course ni amekaa sana kwa industry. Presenter pale wa Royal Media Service anaitwa nani?
Yeah, ule mtuba.
Willy M Tuva, Willy M Tuva bana.
Tuba, tuba, tuba.
Kumekuwa na pale na ni bana na story nyingi sana kuhusu Willy M Tuva. Mara achezi ngoma za wasanii pale hivyo. Mara anacheza ngoma za watu wa Mombasa peke yake. Unapata pia msanii anajitokeza anasema bana lazima apate ni maybe kachai nini nini pale andacheza ngoma yako.
Okay,
Mara anacheza ngoma kidogo tu bana, kidogo tu alafu 30 minutes ni nyingi sana.
30 minutes. 30 hata ni mingi sana.
30 seconds. 30 seconds alafu
Alafu anatoa hiyo story.
anaachia ana hiyo story bana, anaitupilia mbali.
Anatupilia mbali yeye.
Yeah sana bana. Wewe unasemaje kuhusu ni masuala?
Unajua huyu msee, kitu ya kwanza huyu jamaa, hata niseme aje. Yaani huyu jamaa in short hajai support music ya Kenya. Sikatai, huwa anacheza some music. But mostly huyu jamaa ukiangalia ana base kwa ngoma za Tanzania, wasanii wa Tanzania, unaona? Jamaa support wasanii wa Kenya. Unakuta mtu upcoming kama mimi. Mimi kuna day niliwahi mtumia ngoma yangu by the way. Kutumia jamaa ngoma kureview, jamaa aliniambia ujue unachokifanya. Hiyo ndio kitu kuview tu ngoma hivi aliblue tick. Comment alirudisha ya pili aliniambia ujue unachokifanya. Sasa nikajiuliza, bwana, kwani tena ni kudiscourage ama ni kuencourage, unaona? So kitu mimi naweza sema huyu jamaa tena na support wale wasanii wenye walisema hivyo kwa sababu 100% jamaa anaangalia muziki za nje, angalia muziki za Kenya. Ukiangalia mara mingi huwa ana host wasanii kutoka Tanzania, Uganda, wapi wale watu wa nje nje, lakini wasanii wa Kenya yeye mwenyewe ma upcoming wako hapa chini, hataki kuwainua, lakini yeye mwenyewe amesahau pia aliinuliwa ndio afike hapo penye yako, unaona? So inakuja kuwa ile challenge, ndio maana unaona wasanii wengi tunafinyiliwa chini. Yeah.
So, mostly na hivi sasa upande wa production nini na nini pale hivyo kwa nani pale anaitwa Willy M Tuva, si ndio? Na wewe ashai kusupport? Maybe ashai kusupport mahali nini na nini ngoma yako?
Ah, hapana. Willy M Tuva hajani support. Mimi mwenyewe nang'ang'ana kivyangu na jimarket. Lakini ni ile kitu iko ni hao jamaa huwa hawataki kujulikana kwa social media. But the truth is here. Wanakuanga hivi. Wanafanya paid promotions. Walipe wacheze ngoma zako, lakini wasidanganye, wakikuja out wanadanganyana, sisi huwa hakuna mtu anatulipa ndio tucheze ngoma, lakini ukiwa inbox anakuambia we do paid promotion. So unaona inakuja inakuwa kama challenge kwa msanii mdogo mwenye bado anakuja.
Ana grow.
Yeah.
So hiyo inakuwa challenge kubwa sana pale hivyo.
Kabisa.
Na kuna anaitwanga Eric Omondi, Eric Omondi.
Eric Omondi.
Kuna hii swala ambayo anajaribu kupush sana akisema play 75% Kenya music.
Yeah.
Umeona? How do you see bana, kwa maoni yako hapo unaonaje?
Ako sawa.
Ako sawa.
Kivyangu mimi ako sawa kwa sababu Wakenya wabaki kuwa Wakenya, Tanzania ibaki kuwa Tanzania, Uganda ikuwe Uganda, South Africa na nchi zingine zibaki kuwa kwao.
Nchi fulani.
So sisi watu wa Kenya wachezee Kenya, wasanii wa Kenya wacheze Kenya, comedian wa Kenya wacheze Kenya. Although kuna shows za nje tukatai, wanaweza enda show wafanye nje, lakini kitu ya muhimu ni kubase nyumbani. Tuangalie nyumbani. Ngoma za Kenya zichezwe kwa media, Citizen, channel zote za Kenya, hata hizi za online wacheze ngoma za wasanii wa Kenya.
Nyumbani.
Yeah.
So anyway, unajua kuna media, si ndio? Media zile zina play Kenya music na of course zimeweka time ya Kenya music na maybe East Africa ama tuseme international music.
Ina play. Yeah. International, yeah.
Of course hatumaanishi ama siko place yoyote ile, si ama siko right ama left, yani pale.
Left, yeah, yeah.
Unajua mimi niko pale katikati.
Katikati, yeah.
Ninasema kwamba kuna arrangement ambayo huwa inafanya. Of course radio haiwezi cheza muziki ya Kenya peke yake full 100%, hapana.
Yeah.
Sababu utapata lazima wakuzie nani kule nje, wakuze nani, wakuze nani pale hivyo, umeona? But sasa we effort yako, si ndio? We effort, kuna effort yoyote umemake apart from Royal Media Service, apart from kuni anaitwangaje kupitia Willy M Tuva, Citizen ile, kuna any other radio station ambayo umejaribu kupelekea ngoma zako, muziki nini na nini pale hivyo?
Yeah. Yeah, nimejaribu lakini sio radio station, ni TVs. Nimejaribu Triple P, Y254, KTN, KBC. Hata by then nimeenda mpaka kwa Nation FM. Hiyo ni radio. But unaacha pale CD, si imeishia tu hapo kwa reception. Yeah, ukiacha CD hapo imeishia hapo kwa reception. Triple P waliambia wanafanya paid promotions pia. So nikasema kama ni hivyo acha mimi ning'ang'ane, siku ile Mungu ataniinua. Basi ni sawa. Ikiona pia nikaa hivyo mimi niko tu sawa. Yeah.
So bana, kumaanisha industry ya Kenya basi ni hot, ni hot. Wewe kama msanii bana unakuja, pia wewe jipange, jipange sana bana, maybe utajua kesho ukoaje. Wanasema usanii bana, usanii ni bidii na ni pia nitongaje ni usanii ni gharama, usanii ni gharama kama uji, usanii ni gharama na ujitume kabisa kabisa kabisa.
Kujituma. Yeah.
So venye ulipata zile ntongaje, yani mtu akupei morali sana.
Yeah.
So uliachana na muziki ama bado una push muziki?
Ai. Music mimi siwezi kuacha music by the way. Kitu inaitwa music hiyo iko kwa damu. Milima panda shuka, mimi na muziki tu ni hapa. Kwa sababu mimi ukiangalia penye nilianzia by the way, nilianza nikiwa msanii.
Hapo kwa.
Nimekuja nikakuwa audio producer. Nimesonga, nimesonga, nimejua video production. So what next?
Ni kujiestablish na ni settle na niendelee kufanya music. Penye Mungu ananifikisha ni hapo, mimi nitashukuru. Mimi siwezi acha music by the way. Ni wengi tulianza nao wameacha, lakini mimi niko na muziki hapa kwa hapa. Miaka nenda nuru. By the way nimekaa over 18 years in this game, lakini sijai give up. Kwa sababu mimi najua niko na talent, yeah.
Kwa industry.
So talent, ukikuwa na talent huwezi ku give up, utaendelea na music na ile kitu yenye unafanya, kama ni kukimbia, kama ni kucheza mpira, unaona. So mimi ni hivyo, hata nikae 50 years nitabakia tu kwa music, nitakufia tu hapo.
Na kuna hii ntonga aje, hii ntonga, umesema una nini nilifanya sana kwanza kupiga nini bana, production ya music bana, production ya music.
Si ni cost. Unajua ukikuwa kama upcoming artist, ukiangalia video 18,000, audio 12,000. Wewe mwenyewe ni hustle, unafanya kazi ya mjengo, so inakuwa challenge, unaona. Unaweza kuta unaenda kwa studio mahali, kwa studio kubwa, unaambiwa kama huna pesa cash, hatuwezi kufanyia production, hatuwezi kufanyia ngoma yako mpaka ulipe deposit ama upeane yote cash. Kama huna deposit, hauna chochote, sisi hatuwezi kufanyia ngoma, unaona. Na kuna wasanii pale nje by the way wanakuanga wamekatwa, wanangojea msee atakuja amwambie twende nikupeleke studio record ngoma. So mimi nikasema kuliko niende ni pass through this hii ma challenges zote, si nijifanyie vitu zangu mimi mwenyewe, nijifunze production, nijifunze video production. That's why niko hapa, na mimi hakuna mtu amenifundisha hizo vitu by the way, ni YouTube tutorials.
Ndio umepitia pale kucheza nazo.
Yeah.
So okay, sawa. So kwa wale maybe wasanii maybe wale wanaibuka wanadhani maybe industry ni rahisi, unaweza ambia nini bana?
Hii industry si rahisi. Hii industry inataka, yani inataka mtu ujitolee, utoe pesa kwa mfuko yako, ulipie ile kitu yenye upate benefit, unaona. So inataka hivi, msanii kama wewe ni msanii unajijua mzuri, tafuta hustle. Kitu ya muhimu, fanya kazi, enda studio, ile pesa kidogo uko nayo gawanyisha, hii fanyia mashughuli, hii peleka kwa studio. Hivyo ndo Mungu atakuinua. Lakini ukisema ati unangojea tu pale mtu atakuja kusaidia, inakuwa challenge.
Inakuwa ngumu sana.
Yeah, kabisa.
Okay, sawa sawa. So maybe una jambo unaweza ambia mafans wako nini na nini pale?
Mafans mimi kitu naweza waambia tu ni wa subscribe. Subscribe kwa Miti Simon, kwa MITTY TV, Ari Gift, lakini yangu siku hizi nilibadilisha inajiita Low Sounds Empire. Hiyo ndio ya studio yetu.
10K subscribers.
Coming studio. Yeah.
Ndio.
Hiyo ndio kazi tuko nayo siku hizi. So watu subscribe, watu follow Facebook, Instagram, wapi, everywhere. Watufuatilie, watu support pia. Unaweza share videos zetu na wasee wenye unajua. At least tuna promote wasanii. Yeah.
Yo guys bana, nimekuwa Miti Simon pa hapa hivi tukiwa na R Gift anatoa 10K subscribers pale.
10K subscribers, yeah.
Low Sound 10K subscribers pale kwa YouTube, sio R Gift sahi, sio?
Sio Ari Gift sahi.
Lakini production yako inaitwa R Gift.
Sio Ari Gift.
R Gift Classic.
Classics, yeah.
The Hit Finder.
Yeah.
Hit Finder. Bro, mimi nimekuwa hapa hivi Miti Simon, ukipata pale kwenye YouTube kama Miti Simon. Ukitaka more of this content bro, visit pale tu Miti Simon, utanipata pale kwa YouTube. Na pia ukitaka more of forex trading bro, ni inbox ya I'm a full-time forex trader and I can show you the way forward kwa forex trading. Use the link kwa pale chini kwa pin pale kwa YouTube channel yangu pale Miti Simon. This is MITTY TV, your number one online TV. Na if you are interested in these shows bro, just inbox me pale kwa 0706 5429 00, na pia unaweza pata pale kwa Facebook unajulikana kama Miti Simon. Facebook page Miti Simon, IG @SimonMiti, au vipi? Thanks so much, see you next time. Nakumbuka bro, tuko wapi? King J Empire Studio, Audio Production Studio.
Empire.
Next time tukirudi, nimejua atakuwa ameandika hapa ni.
Kwa ameziandika ni hiyo ni chora chora ya
Atakuwa ameandika hapa jina. Yeah. Atakuwa ameandika hapa King J Empire hapa. Sio King J Empire, King J bana, hey, management fanyeni mambo. Next time tukuje kupigia hapa show, tukuje tukipiga show bro. Yeah.
mambo itakuwa sawa.
Changamuka au vipi?
Yeah.
Nawapenda sana, Mungu azidi kuwabariki sana na hey, kumbuka Mungu akubless bro, bless pia. Kumbuka subscribe pale kwa channel au vipi?
Yeah.
Thank you so much.